Sasa hata ukijifanya mi niko na mbaba na ako ready kunimarry. Eh. Na kama pia unataka urudi basi mkwe mabwana wawili, mi I don't care.
Eh. Sasa unataka tuoane sawa?
Ninawao wewe ninakuoa alafu yeye ananioa hivyo.
Sawa, tufanye hivi. Sasa acha niwaoe nyinyi wote na wewe mbabazi wako.
Juu hauna Sasa utatupea nini?
Ama Luo man.
Luo ni kusema nini? Luo ni jina.
Oh! Unajua Luo ni kusema nini wewe?
Ndio kusema.
Being a Luo is a gift. Luo pin is being Yo, my name is Eugene. Ama Ronald Hammond. Nimekuja hapa leo mzee, nimeita ex-wife jo tuongee. Story ya mtoi jo. Acha nisikie ataniambiaje. Juu Waluhya nao kazi yao ni ngumu, ni kichwa ngumu vibaya sana. So, acha nisikie ataniambiaje wazee.
Hi guys, my name is Belinda and I've been called by my ex-husband. We divorced like 1 year ago and I'm looking forward to hear what he's up to.
Belinda, eh? Kwaje lakini?
Niko fit. Kwani umetokea wapi?
Wewe sijali mahali nimetokea. Leo nimekuita at least tuongee. Tujue kunaendaje.
Kwani umefikiria nini?
Oh. Usikuwe na wasiwasi. Kwanza mtu anaendeleaje?
We? For 1 year ndo sahi unauliza mtoi.
Kwani si ni wewe tu sisi wawili?
Imagine,
So ulijipea mimba?
of course najua ni wewe ulinipatia, sijakataa, lakini inaonekana aje wewe ni responsible father?
Aha. Alafu?
Unauliza mtoi after 1 year.
Sawa, pole mama mtoto. Lakini unasikiaje kuona ndume yako mara nyingine tena? Ushakasirika. Unasikiaje lakini?
Mi niko tu, wewe niambie kenye ulikuwa uniambie.
Kuna ukiniona unaona nini kwa macho, unafikiria nini ukiniona?
Maybe ni flashback. Naweza fikiria tu time yenye ulinipata nikiwa niko kole.
Aha.
Hiyo first day tu ulikuwa na good vibes.
Mimi kuanga na good vibes. Kwani saa hii mimi kuwa na good vibes kila siku. Kwani wewe unaonaje?
Mi ninaona aje, unaniuliza venye naona na wewe unajua kulienda aje.
Tangu upate mzee umekuwa mkali. Ni nini? Chillax, maintain.
Mzee nini na wewe vile ulikuwa unanihanya, unajua nilitoka kwako juu ya nini?
Sasa nikwambie, mwanaume hawezi kula mboga moja. Leo ukikula sukuma unabadilisha, kesho ni cabbage, hiyo ingine ni mrenda.
Mboga.
Si unaona lazima mix, at least ndio ukuwe healthy, so unajua.
Sasa unataka kunilinganisha mimi na mboga?
Pole basi, nimekuuliza tu mtu yako aje, ushaanza vita. Unataka kunipiga?
Okay, ako sawa na nitakupiga ukicheza.
Sasa nimekuita hapo kuja tupigane.
Wewe niambie umenitia nini? Si nimekuuliza kenye umenitia.
Hiyo ndio shida ya Waluhya. Tulia, maintain. As Luo man hatutaki kupelekwa mbio, pole pole, slowly. Sawa.
Slowly vitu gani? Time nilikuwa na kutreat si ulikuwa unaona sifai.
Chillax, pesa kudua kuko maintain, ni nini kelele?
Niambie basi.
Nimekumiss lakini.
Unanimiss nini?
Nimekumiss. Acha hasira, nimekumiss.
Kumiss tu, kumiss inamaanisha
Sa ile siku nimekuambia ukuje uniletee hadi mtoto ukaringa.
imagine si nimerudia, imekuwa 1 year, alafu sasa mtoi anaendelea kukua mwezi gani? 1 year, 1 month ndio unanipigia simu. Haujui anakula nini, haujui anavaaje, hujui anaishi wapi, hata hujui kama alipass.
Sasa wewe tulia. Mtoto hawezi kufa. Kama mimi sijakufa mtoto nini namuua? Sasa ona
Mtoto akikosa chakula si atakufa?
hawezi kufa, hawezi kufa.
Akigonjeka.
Anagonjeka nini namgonjesha? Mimi hiyo 1 year yote na hii month, saa hii 1 month unasema mimi sijakuwa mgonjwa. Kwani mtoto anakuaje mgonjwa?
Kwani wewe ndio unaweza predict, wewe ni Mungu?
Mzee, akiwa na damu yangu, huo sijali ako sawa. Lakini huyo mzee ulipata kuna miaka ngapi hivi? Unajua nilimuonaona
Ulimuona akufanyie nini?
na tukipatana maybe naweza mlima juu mchezo ako nayo.
Ya nini? Si wewe uliniacha.
Haya.
Imagine mimi natoka naenda kujifungua hosi, nimekuacha na mtoto wa sister yangu ndio achunge hapo at least anioshe vyombo, alafu wewe unaenda kukula mtoi wa sister yangu.
Sasa nimekwambiaje hapa? Mimi sikupenda kwangu, sikupenda kwangu.
Kupenda kwako aje mtoi wa sister yangu surely ni kama mtoi wako.
Hapana, unajua kwa Kijaluo tunasemangaje? Kitu imekula na brother yako ama na dadako haijapotea. Ha?
Sasa imagine not my sister, mtoi wa sister yangu, think of that. Unajua
Lakini sina familia yenu bado.
familia yetu aje? Sasa unaweza kukuja kutukula sisi wote, basi si ungeenda kukula hao wengine kuliko kuja kunitafuta.
Sasa ndio ulipata naye wa kwanza.
Sasa ukipatana na mi wa kwanza unafaa unimistreat vile unataka.
Sasa pole basi, lakini si hapa tumekuja kurudiana, hatujakuja kupiga kelele, so unajua.
Mi sipigi kelele, mi ninakuuliza juu mi nimehangaika for long by the way.
Ama ni hasira. Unahangaikaje na uko na mzee? Silipata mtu.
Nimehangaika juu hakukuwa kama wewe vile ulikuwa mwanzo.
Kwa hivyo unajua ni si unajua unaona unajua nilikuwa ndume unakuwa unajua.
But wewe ulichange, najua nini?
Wacha unajua. Nilichenjia wapi?
Lakini mbona unajifanya hivyo na hata hauko sweet on bed?
Eh?
Eh.
Kwa hivyo mtoto ni Holy Spirit. Ah, huyo mtoto ni Holy Spirit.
Unarukaruka, hapana, ni kuruka, unapenda tu kuruka ndio kujionyesha na we ni mwanaume na hakuna kitu unajua.
Sasa tufanye hivi hata kama ona sema siko sweet on bed. Lakini wewe unaonaje tukitoka hapa alafu tuende tumalizie.
Ai, tunamalizia nini na haujui kitu?
Chillax.
Mwenye niko naye ameiva sana.
Sasa mimi sijaiva.
Not unless uanze sijui nitakwambia nini.
Oh, maybe umenisahau, maybe umenisahau. Ukumbuke ile kusiaga na kusiaga.
Aje. Si ni kujifanya unajifanya tu juu sijui nitakwambia nini.
Haleluya, kwenda wale wanakwanga hivi.
Imagine ulitoka hapo tena unaenda kukula mtoi wa jirani na hajamaliza shule. Sio ndio ilifanya ukafutwa job?
Hadi mimi
Eh. Hiyo Mungu unajua anakulipa, anakulipa vitu ulifanya na maombi yangu haingeweza enda bure.
oh, kwa hivyo ndio ulikuwa unaomba.
Eh, ni lazima. Ndio maana ulilipwa.
Sasa hapana, sasa
Ulikuwa unajifanya we ni karau saa hii, we si ni raia, ona vile umekonda. Saa hii nimenona. Si ulikuwa unajifanya uko na do.
umenona juu unalishwa na sponsor. Si ni sponsor anakuweka.
Na
Ah, so hadi mimi nitafute mumama, si ndio?
Na si utafute umekuja kufanya?
Ah, mimi sina hiyo roho. Mimi nadai tu kuangalia mtoto wangu nimlee. So unaona aje ukiniletea mtoto sasa, achana stori za jirani, nilikula mtoto wa jirani, hiyo ni kitu iliisha. So unajua. Hiyo ni story iliisha.
Iliisha nini? Sasa na vile umeenda maybe ona vile umekonda, labda vile ulihangaika umeenda kupata ugonjwa huko.
Ah, sikukonda, ni zoezi ya makarao, si unajua.
Zoezi gani? Sasa we sahii si karau, we ni raia tu kama mimi, haina tofauti.
Lakini si nilikuwa karao. Lakini ni sawa, lakini nimekonda, lakini si unajua hongo huisha, hongo imeisha.
Ulikuwa but now
So
hongo gani? We ni mgonjwa wewe. Hiyo
mgonjwa wa nini?
wezi kuwa uko kwa ARVs I guess.
Ah, we ARVs gani? ARVs watu si unaona. Maybe wewe ndio uko ARVs. Watu ARVs unaona, mimi sijanona.
Haizi kwa we umekonda juu hukumeza, hukufuata doctor instruction.
Wapi, ni zoezi, ni zoezi. Mimi najipenda, ni zoezi, zoezi kidogo. Achana na story za ARVs na nini. Wewe story ya mtoto ndio mimi nataka kusikia.
Mtoi yuko na hata hakujui we ni nani.
Yaani hajui aje babake. Yaani yeye kwani yeye akiangalia anaona anafanana na huyo mzee.
Atajua aje na nili si of course anakufanana, mi sijekataa, but hakujui, hiyo ndo problem.
Uzuri ni nipatane kwa barabara na mbeba tu, ni wangu kwani.
Na tunambeba, kuna sheria wewe, usicheze na mimi.
Ah, kwenda sheria ni wewe. Sheria kwani tulienda naye court. Huyo jaji alikuwa tukikulana, hakukuwa, so usiniletee bana.
Na sasa of course hakukuwa, lakini lazima tutafuata venye sheria iko.
Ah? Sheria gani?
Nitakupeleka kwa children's right na sikudanganyi. Ukuwe sahi hauna ama uko nayo, ni lazima utalisha mtoto. Na tunaenda kugawana, wacha tu nikwambie ukweli kabla ifike. Unaenda kumlea, utakuwa unampea medication na utakuwa unampea education pia. Na hiyo pesa ianze kukuja mapema, ujue pahali utatoa. Me I don't care.
Sasa wewe hizo mavitu zote unaniekea. Sasa wewe unadhani hiyo pesa inatoka wapi saa hii?
Na vile ulikuwa nayo, si ulikuwa unaninyima? Nilikuwa nimekonda nakumbuka that time.
Sasa
Even my mom used to ask me, kwani
hebu pige hesabu hiyo nilikuwa nayo na sikuwa nakupea. Sasa hii kaa sina nitakupea, ah, nitakupea nini?
sasa utajua kama ni kwenyu utaenda kutafuta mamako akusaidie ama mtu wa kwenyu ama ni nani, I don't care.
Kama
Watu wanaenda mjengo wanaenda kutafuta pesa, wewe unakuja hapa kuambia kwani unakaa ukifanya
oh, sasa nataka mimi pia niende mje. Mimi siwezi enda mjengo, naenda mjengo kufanya nini? Ati juu sasa nikulishe juu niende mjengo nikulishe.
unanilisha nini? Si unalisha mtoto wako? Mi ninapelekwa out nasikia fiti, kwani
Acha nitafute mumama. Itabidi sasa nitafute mumama. Juu sasa hii hapana.
Hii hapana aje ndio kusema nini?
Yaani unanitishia tu venye unapelekwa out venye. Eh? Oh, si hadi mimi najipelekanga out, hata mimi sijipeleka out.
Ni kitambo but saa hii si niliona hata huyo msichana mwenye niliachanga hapo hivyo mboch siku hizi we ndio wako.
Wapi, skuli mbocho, chillax, maintain.
Unakula mboch, hata una haya.
Kuna mbocho nakula. Yule mbocho bado anafanya tu kazi.
Anafanya kazi nini? Si niliona kama mmepiga naye picha amekuweka Facebook kama una copy.
Hapana. Anafanya kazi zote, kazi za nyumba na kazi zangu. So
Sasa enda mkafanya hizo kazi zenyu, nini imekumotivate kurudi?
mtoto.
Si wewe.
Mtoto.
Wewe kwanza nakutaka. Mimi nataka mtoto. Mimi sikutaki, nataka mtoto.
Mtoto gani? Na tulizaa na nani? Si tulizaa tukiwa wote. Mbona utamu yenye ulikuwa unasikia ndio ingekuwa utamu the same yenye ungenilea pia mimi na mtoto.
Eh. Sasa wewe fanya hivi. Sasa wewe fanya hivi, wewe nipe mtoto, hiyo shughuli tukate.
Sasa hata ukijifanya mi niko na mbabas na ako ready kunimarry. Eh. Na kama pia unataka urudi basi mkwe mabwana wawili, mi I don't care.
Eh.
Mm.
Sasa unataka tuoane sawa? Sawa, tufanye hivi.
Wewe ninakuoa alafu yeye ananioa hivyo.
Sasa acha niwaoe nyinyi wote na wewe mbabazi wako.
Juu hauna hii. Sasa utatupea nini?
I'm a Luo man.
Luo ni kusema nini? Luo ni jina.
Oh, unajua Luo ni kusema nini wewe?
Ndio kusema
Being a Luo is a gift. Luo pin is being wewe hujui kwa mjaka ni kusema nini. Nyi wa Luo mjua mko na madharau sana.
tuko na madharau gani?
Hata sijui nilikutoa wapi eh.
Ulinitoa wapi? Si uliona mi niko sweet ndio maana ulikuja kunitafuta. Kuna msichana mwingine mwenye umepita around ukagonga ukaona yuko kama mimi.
Ah, kwenda. Si ati wewe ni mtamu.
Ni nini?
Wewe ni mtoto ndo amenirudisha, ni mtoto.
Mtoto gani? Mbona basi ukarudi kwangu? Mbona hukuenda kwa wazazi?
Saa mbona ukusema mbona uko na kwani mzazi ndo kuna mtoto? Si uko na mtoto?
Mi ndio niko na mtoto na ukitaka procedure ya mtoto sisi as Luhya women unaenda kutafuta wazazi. Hiyo procedure ulikuja, si ulikuja introduction. Uliona madharau gani tulikufanyia?
Eh.
Hatukukufanyia madharau.
Kwani nilienda mara moja? Kwani nilienda mara moja, si ndio?
Si ni mara moja na sijakata.
Niyo mara moja nilienda,
Ulienda kufanya?
nilikuwa naenda tu kuona ushagoni na kaaje.
Yaani ulienda kutujaji na si uliona tuko well off.
Lakini sasa mimi hizi shughuli zote unasema hapa sijui wewe ni msweet, ni mrembo, nimekurudia, hiyo si kazi yangu. Mimi nataka mtoto. Mtoto tu mimi nataka, hiyo ndio kitu mimi nalilia. Sasa unaona kwanza wewe sasa hadi wewe huwezi kuwa msweet. Hiyo design mzee amekulima.
Ahe, unaniambia nini? Wewe ndio unajua na wewe vile umelimana, afadhali mi nimelimwa na mtu mmoja.
Sioni. Ay, wapi?
We mara mtoto wa sistangu, mara mtoto wa jirani, mara sahii uko na mboch, hata huna class. Unaweza kunilinganisha na class na hawa watu kama hawa?
Kwani sasa wewe
Ungekuwa na class ungekuwa na kati ya watu wenye at least.
kwani sasa nikuulize, kwani hao wenye unataja wanakuuma?
Waliniuma cause wali affect ndoa yangu pia.
Na saa hii wanakuuma bado?
Sahii wananiuma juu wewe umekuja kunitafuta, ndio maana umenikumbusha kitambo.
Kitambo ilipita sasa. Sasa tuko saa hii. Si unajua hadi wahenga walisema iliyopita si ndwele, si unajua?
Hata hakusema hivyo, alisema hivyo, yaliyo ndwele sipite.
Hapana, ilipita si ndwele.
Si unaona hata hakuna kitu unajua, unajifanya wewe umeiva na hakuna.
Ni sawa, ni sawa lakini sasa wewe unaonaje tukitoka hapa at least tuende home tuongee, tuende kwangu tuongee. At least tuelewane vizuri, wewe si unajua tuelewane ndio tuone nani atabaki na mtoto. Ama unaona
Tunaelewana nini na venye unakuanga mang'aa, we hata unaweza ni rape, siwezi make hiyo step. Sahii niko class ingine, acha nikwambie.
wewe na hii klasi yako. Sasa mimi siwezi kurep na kufunga tu mzuri, na kufunga tu vizuri. Mkono huko na haya, wewe unaweza nishinda ama juu umenona sasa kunishinda.
Unanifunga nini? Alafu ufanye nini? Nakushinda na nitakupiga, unajua mi ni Mluhya, nakupiga vibaya sana ukikuja vibaya.
Utapiga wapi?
Hata yenyewe ni mifupa, nitapiga wapi? Ndio maana unasema na wewe utanifunga aje? Uko na nguvu yenye unaweza ni hold?
Kwanza nienda kuitia tu watu wanakufunga. Unajua wewe sasa ni kaa ndovu, wewe ni mnono.
So what?
Unajisikia sikia hapa na ni pesa ya mzee unakula.
Pesa ya mzee gani alinipatia job? Hiyo ndo advantage.
Job gani? Wewe ndio kazi.
Kazi gani?
Wewe ndio kazi huyo mzee anafanya, kukulima.
Ati ananilima. Hauna kitu yenye unafikiria wewe. Hebu enda ukakae chini ukajiulize maswali ndivyo ukuje kunitafuta.
Yaani ni baba ya mtoto wako unaongelesha hivi. Eh?
Kwani baba ya mtoto wangu ndo kusema nini?
Baba ya mtoto wako ndio unaongelesha hivi. Mbona mzee hajakupea mtoto mpaka saa hii?
Aje nipe juu sitaki saa hii.
Wewe ni pesa unataka.
Mi sijasema nataka pesa, mi ni happiness nataka.
Eh? Sasa mzee anakupea furaha gani out?
Si ndio?
Na nini tena?
Sasa unataka nikuambie, by the way juzi amenibuyia ka Benz.
Na nini tena? Eh.
Can you shape kwanza?
Kwa sababu nimeona hapo umekuja kama unaweza endesha gari hadi kumbe ni sawa. Na uzuri ni mimi pia sitembei. Kwa umesikia natembea?
Tunatembea, si unatembea?
Sitembei. Kuna private public cars hapa, sinapanda na nafika hapo. Kwani umesikia natembea naenda wapi?
Si hata mi nimesikia, wacha tu niache nisiseme.
Sema tu jiongee, jiongee. Unajua ni ujinga unataka kuongea. So ongea tu ujinga yako.
We unajua tu ni ujinga. Kama unajua mi ni mjinga, unakuja kutafuta mtu mjinga akufanya nini?
Mimi nataka mtoto, wewe sikutafuti.
Akuongeze ujinga.
Wewe nakutafutia, wewe sana nakutafutia nini sasa?
Sasa ukikuwa unataka mtoto, nimekuambia procedure ni gani? Mbona tushinde tukirudia the same thing?
Wewe unajua vizuri, si kwa nimeoa mamako ama sikuoa babako na sikuoa ndugu yako yote. Ama nilioa familia yenu nilikuoa.
Na usianze kutaja watu wa kwetu sasa, tutakosana juu ya hiyo.
Ah, wewe kuenda pia kuenda usiniletee bana.
Unaanza aje kutaja mamangu na sijui nini? Mimi nimekupea mwelekeo.
Saa iko hivi, wewe sikuoa familia yenu ndo nilioa. So wewe ndo nakutaka. So unaona ni kama tunaweza rudiana ama haiwezi.
Na ndio nimekuuliza kama utakubali tukue wanaume wawili mniserve. Jue najua hauko fit kwa bed, sasa wewe si mzigo sana, lakini mbabazi wangu atanisatisfy.
Ah, so baba ndo nitashika na nigonge. Na pia nikugonge, nibaki na mtoto wangu.
Alafu unataka kuniua ama unataka kufanya nini?
Huyo baba ndio anaua. So ukienda nyumbani umwambie tusipatane na area yoyote.
Amekukosea nini? Unajua in the first place ni wewe ulihanya. Unafaa ujue hivyo.
Nilianyia wapi?
Unakumbuka ulikuwa
Sikuanya, si nilichange tu taste. Nikubadilisha tu taste. Hakuna kuanya nilianya.
hiyo ndio kumaanisha nini? Unajaribu kujikava, unatumia wadi mzuri, si ndio?
Ah, kukava gani? Awe saa nilimwe mbona kuhanya?
Sasa nitakuhanya aje? Sisi tukitoka home as Luhya women tunakuanga tumepewa instruction. Ukifika kwa boma za watu be submissive. Na hata hiyo ni kitu imeandikwa kwa Biblia. Unaona? Alafu mambo ya kurukaruka hapa kule hakuna, ni kutulia pahali huko.
Mi sikuruka hata
Sasa unaniambia eti nihanye, na kama ungenipata nimehanya ungefanya?
mi hata unasema niliruka, sikuruka. Mi nilitembea tu nikaita naita one by one. Alafu unajua wewe kwanza unajua mimi nafanyanga kazi in contract. Wewe kwanza contract yako ilikuwa imeisha, but yako tu ni huyo mtoto. Contract yako iliisha kitambo.
Mbona hukuniambia mapema vile tulifika? By the way, do you remember nilikuwa kole? Ukakuja ukajifanya venye uko do, sijui nini. Enyewe ulikuwa mzuri.
Wewe ulikuwa unapenda pesa.
Na hukukuwa unanilipia school fees.
Eh?
Si wazazi wangu ndio walikuwa wanalipa.
Siwezi chukua responsibility ya babako. Nikulipia mimi ni babako.
Unaweza nikula aje na mimi ni wife wako na ukose kunilipa?
Wewe mbona ulikuwa unakubali kukulwa?
Si ni juu uliniconvince.
Eh, convince hadi sasa unipe mtoto. Wewe mastori yako ya kukulwa ati ulini. Ati sasa mimi ulikuwa unataka nikulipie school fees na nikukule.
Hapana, sijasema hivyo juu tuko watu wamoja. Sasa inafaa utake responsibility yangu. Once we are married we are one thing.
Nani alisema?
Mbona ulikuwa unanituma kwetu like niende nikalipiwe fee na watu wa home?
Oh, sasa mimi nilikuoa sikuoa shule. Mimi nilikuwa nakuoa sikuoa shule.
Na si ulijua kwa maisha kuna kuanga na proceedings.
Ah, hiyo ni yako na proceedings. Wewe iko hivi. Wewe iko hivi. Wewe kurudi home unadai kuna mtoi. Make it weekend inakuja ama tutaelewana. Juu mwenyewe pia saa ni kichwa ngumu unaongeleshwa usikii.
Mimi naongeleshwa sisikii aje sasa? Huwezi kuja hapa unaanza kujifanya ati nakuja mtoi, nakuja nini na labda unanitaka.
Sawa, sawa. Wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Wewe unataka kutufanyaje? Unaniletea mtoto ama uniletei?
We unataka nifanye nini?
Nataka mtoto na wewe.
Unataka mtoto na mimi?
Alafu huyo mzee atafute njia mzee. Kwani
Atafute njia aje?
huwezi hata huyo mzee juu yangu?
Ai, hapana, huo mzee ako fiti. Unajua sisi Waluhya unaelewa. Mambo ya kuniambia vile we ni mjaka, vile we ni nini na hakuna kitu unajua. Wacha tukate tu hiyo story.
Nikawa umenisahau lakini ni sawa tu. Lakini sawa tu. So, wewe unaonaje turudiane ama?
Haiwezi. Imagine haiwezi.
Haiwezi.
Once nime make decision ni hivyo, vitu zilizopotea ni hivyo, zimepotea na zimepotea.
Sana mtoto wangu.
Mtoto wako ashamuadopt.
Sasa umekata kuniletea Gabriel, my only son. Unataka amemuadopt.
Ashamuadopt.
Mimi ndo babake mwenyewe.
Sahau. Sawa ni biological na the responsible father. Na responsible father ndo tunaangalia.
Unajua sasa naweza tekea, kwenda, naweza tekea wewe, huyo bwanako mzee na plus huyo mtoto.
Usikuwe tu baba suruali. Na nini? Na wewe mwenyewe huna nini? Bwana suruali hatutaki.
Wewe utafanya niuze shamba juu yako eh.
Unauza ya nani?
Utafanya niuze shamba ushago juu yako eh.
Si uuze. Kwani iko nini?
Unasikia wewe unaongea vibaya?
Ukiuza unaniuzia mimi.
Ni sawa. So weekend mtoto ama haiwezi.
Nishakukataza, shakuwa adopted na nivo na nivo, nimesilienda ukazaa wengine. Kwani mimi tu ndio nilikuwa productive?
Eh. Sawa.
Yaani nimechoma fare kukuja hapa.
Umechoma fare. Sasa unafikiria ati fare imechoma. Oh my God.
Sasa
Nitakulipia but usinizoe.
Usinilipie, usinibebe tu tuende na wewe.
Ah ah, siwezi. Hiyo nayo sahau.
Ni sawa basi kama umekataa. Sasa hata tutajua vile nitafanya. Si nikupigie ushike tu simu basi at least. At least niongee na mtoto kama hutaki kuongea na mimi. Na wewe pia usiniletee kichwa ngumu. Mimi sikutaki, nataka mtoto.
Sawa, I'll think about it ni hivyo. Nimepatana na my ex-husband na tumekuwa na a length conversation, na issue yake ilikuwa ni mimi nirudi kwake na mtoi, lakini vile niliona alikuwa ananitreat in the past, ninaona haiwezi. Kama anataka mtoi, either tukutane kotini ama afuate sheria ya customary marriage.
Tumeongea nao mshii. Lakini yenyewe ni kumoto manzi. Nimebonga naye ananionyesha tu story ya kotini na customary marriage. Hizo ni vitu mimi siwezi fuata. Sasa akisikia ataleta mtu huyo alete, lakini acha tuone ata make decision gani juu huyu pia hakuwa pimbi kiplan. Juu anaweza kaa hivi afikirie alete, pengine pia anaweza kataa. Sasa acha tuone.